Yes. Misafara tofauti tofauti ikiwa bado inaendelea kuwasili hapa kunako dimba la Mkwakwani, yote kuelekea fainali ya kombe la FA. Na hapa kinachoendelea hivi sasa, unaona kuna gari hili ambalo lilikuwa limebeba maofisa tofauti tofauti, lilikuwa linaingia hapa, lakini limetolewa ili kupisha msafara wa Azam FC ambao ndio unaoingia hapa sasa hivi. Polisi hawa pamoja na gari hili ambalo limebeba msafara wa Azam FC. Taratibu zingine zikiwa zinaendelea. Na kama unavyoweza kuona hili basi ni la Azam FC, lakini waliobebwa humu ndani sio wachezaji. Sio wachezaji. Basi lilobeba wachezaji ni lile kule kama unavyoweza kuliona kwa mbali, ndilo basi lilobeba wachezaji, na huu ni msafara wote ambao umebeba wahusika wa timu ya Azam Football Club. Kama unavyoweza kusikia, kama ambavyo unasikia, basi hili lilikuwa linazuiwa lisiingie, lakini linalazimishwa kuingia na geti linafungwa. Geti linafungwa ili kupisha kwanza timu iingie, kisha ndio magari mengine yaingie. Kama ambavyo nilikueleza awali kwamba basi lilobeba wachezaji ni lile kule nyuma, wachezaji wa Azam FC, lakini hili ni basi linalokuja na msafara wa Azam FC, lakini halina wachezaji ndani yake. Ndani humo unamuona kuna Twaha Kiduku yuko ndani humo ya hiyo gari ambayo imetangulia hapo. Tunafahamu kwamba yeye ni balozi wa bidhaa za Azam ambaye ndiye. Hii ni Mercedes Benz Irizar. Bajana unamuona yuko mbele hapo. Wanaingia kishua kabisa. Hii ni Irizar i6S Mercedes Benz, basi moja ya kifahari sana ambayo wanatembelea Azam FC. Na hizi ni harakati za kuhakikisha kwamba gari inaingia tayari, taratibu zingine ziendelee. Yote ni kuelekea fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kona iko fupi sana na basi kama unavyoweza kuona ni refu sana, hivyo inawalazimu Azam FC kuweza kufanya maamuzi magumu, aidha kushinikiza gari iingie ndani ya geti au wachezaji washuke hapa waweze kuingia kwa mguu. Kinachofanyika ni gari inarudishwa nyuma ili kuweza kutafuta balance na momentum nzuri, gari iweze kuingia uzuri kabisa. Yes, kwa ndani kama unavyoweza kuona tunamuona pale Bajana ndani hapo. Yes, ni heka heka na pilika hizo za kuhakikisha kwamba msafara wa Azam FC unaweza kuingia ndani uzuri kabisa. Zinazoendelea hapa ni jitihada na harakati za kuhakikisha kwamba gari linaingia ndani. Sasa wakati jitihada zikiwa zinaendelea kuhakikisha kwamba gari iliyobeba wachezaji inaingia ndani ya uwanja, Azam FC imewalazimu kuingia kinyume nyume. Msafara wa Azam FC umelazimika kurudi kwa mwendo wa reverse ili basi liweze kuingia. Yes, kama unavyoweza kuona hapo gari ikiwa inaingia ndani ya uwanja kwa mwendo wa reverse, kinyume nyume hii.
Ili basi liweze kuingia uzuri kabisa. Yes, namna hiyo.
Pelekeni kinyume nyume.
Kinyume nyume manake si ndo wanagongwa au?
Hey! Jomba kinyume nyume, noma hiyo. Kaija kinyume nyume.
Yes, namna hiyo basi linaingia kinyume nyume namna hiyo. Maswali yamekuwa ni mengi, lakini ili mradi jitihada ziweze kwenda sawa sawa, basi imewalazimu Azam FC kuingia kinyume nyume kama ambavyo unaweza kuona namna hiyo. CEO Popat naye akiwa anaingia hapa, msafara nao huo wote ukiwa umeingia humo ndani na kuwasili uzuri kabisa. Huu wote ni msafara wa Azam FC. Yes, basi lilobeba timu ya Young Africans likiwa linawasili hapa kunako uwanja wa Mkwakwani tayari kwa maandalizi ya kwenda kutupa karata yao ya mwisho kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Azam Football Club, mchezo wa fainali ambao unataraji kutimua vumbi majira ya saa 10, saa 9:30. Na leo ndio ambapo tutaweza kufahamu nani anaondoka na nini, bingwa nani ndio kufahamu leo hii. Young Africans wakiwa wameanza safari yao pasina nyota kinara wa mabao ndani ya klabu yao Fiston Kalala Mayele ambaye anakabiliwa na majukumu ya kimataifa akitumikia timu yake ya taifa ya Kongo. Hao ni Young Africans wakiwa wamewasili namna hiyo